Basi nitaona kwa ishara, maana mimi sitaki michezo. Sitaki michezo unaribia uvulana wangu. Hawa nao tena wametokea wapi hawa?
Hivi ni yeye au unaota? Hebu nipige, nipige na kofi.
Wewe nani kwani? Mbona unakuja unikumbatia kumbatia? Tumekutana polini, sikujui unijui, unanuka kikwapa, kakaangu vipi?
Ndio kwenye kikwapa hapo kweli. Mimi shabiki yako kaka, nakukubali sana. Yaani kwa hii Tanzania hii, mimi ndo shabiki yako namba moja kaka.
Hata tumbo.
Ndio yeye, si unaona huo muunda wa chula huo? Ni yeye.
Jamani, duniani bado wamebaki mashabiki kama hawa. Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana kaka. Endelea kunishabikia, akaunti yangu ndio ile ile Chumvi Nyingi Gang na magenge yake, muendelee kufuatilia kazi zangu. Umeelewa jamani?
Sawa sawa kaka, lakini kaka nilikuwa na ombi moja kwako. Nakuomba tuongee kidogo pembeni.
Tuongee vipi? Si tushaongea hapa kakangu. Unataka tuongelee masuala ya kazi au masuala ya kuendelea kunisifia?
Kaka, nakuomba angalau dakika 4 tu tuweze kuongea kidogo.
Anyway, baby. I'm wait now. Society and Samsung Galaxy, which is you, but you not. Let's go. Nakusikiliza.
Cha kwanza ni kushukuru kwa kupokea wito wangu. Na kingine kama nilivyosema awali, mimi nakukubali sana bro. Mimi shabiki yako sana tu. Nakufuatilia kwenye akaunti zako zote, YouTube, TikTok. Sawa, nakufuatilia sana bro. Kama Chumvi Nyingi Gang. Na nafuatilia series zako, kwa mfano Kijiji Chetu, Siri ya Kifo, Kaya Bananga, Fundi Umeme, hadi hii Hukumu.
Asante sana. Sasa nataka nijue wewe ni shabiki tu peke yake au unajihusisha na masuala ya usanii wa kuigiza katika kijiji hiki?
Kwenye kijiji ni msanii ambaye bado najitafuta. Na ninatamani sana itokee na mimi nije niwe maarufu kama wewe. Yaani nitoboe kama ulivyofikia wewe hiyo level yako. Natamani sana kaka.
Nikupe siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine haihusiani na uchawi. Uchawi ni kujihangaisha tu, wanatamaa kupata haraka. Lakini kusali, kuomba dua, tena wakati wa kulala, wa kula, ukitembea, ukienda kwenye jambo lako, omba sana dua. Utabarikiwa, itafikia siku utakuwa mtu maarufu kama sisi tulivyokuwepo. Hiyo moja kaka. Lakini lingine, yule mshikaji wako unamwamini yule?
Ndio maana wewe umekuja na star paka huku. Hata kuniambia mimi. Kunipigia simu.
Hapana Ivan. Mimi mwenyewe nilikuwa sina ugeni wowote wa kuhusu Chumvi Nyingi. Kanifanyia surprise tu. Zaidi ya yani kuonekana tu kanifanyia surprise. Hicho tu ndo ninachokitambua mimi.
Surprise gani alikufanyia?
Asija kaleta matatizo. Mimi mwanamke nampenda, ndio maana nimetoka Dar es Salaam kuja huku kijijini, nimemfuata yeye huko. Sasa silete mambo ya kiuni. Mimi nimetokea Temeke, viwembe ndo silaha yetu. Nitamkata nyembe yule, usoni atakuwa angaliki yule. Umeelewa sijui eh? Usalama pale, usalama upo kwanza pale.
Nikutoe wasiwasi. Yule jamaa ni Rusi.
Jogoo hapandi mtungi. Bahati yake. Sasa uliniuliza kwa nini nimetoka kambini nimekuja huku. Nimetoka kambini nimekuja huku. Unajua sisi ma director, ma producer, tunatumia akili nyingi sana. Kichwa chetu kinatumika sana. Kuna muda mwingine tunatamani tutoke kule kwenye makelele makelele ya bodaboda nini, umeelewa vizuri eh? Kwenye magari magari mengi mjini, tuje huku tutafute wachumba huku wa kuweza kutuliwaza liwaza kidogo. Sawa sawa na yule Hamisa Kipini. Yule ni mpenzi wangu. Sasa nimekuja huku lengo nitumbue kijipuu chungu kiko maeneo hapa, kijipuu chungu viko vitatu.
Huku nyuma huku. Hapo nimekuelewa. Yaani kumbe unapenda ile michezo ya Kizanzibari ile ya kupakwa mafuta yani.
Oya, dogo. Wewe ni msanii unahitaji msaada kutoka kwangu. Unapoongea, ongea kitu unachojitambua, sawa? Nitakupeleka kwa wanangu, wewe utakuwa utoboi. Una wanangu wewe ukienda wanakupa ustaa, lakini na wao ustaa unatoa. Si umeelewa vizuri? Usijifanye mwendawazimu. Nasema hivi, nimekuja huku kijijini kwa sababu ya yule binti. Yule binti muda mwingine ananitoaga upwiru.
Kwa hiyo kuna muda mwingine na flash akili. Sawa? Umekula lakini
Hapo kwenye kula sasa.
ndio maana mtoboi. Kula mli, madua muombi, kula alafu omba dua, shika hii. Utakula wewe na baba yako, sawa?
Ai! Kako kutulia. Kasailisa. Ah! Dijiwa leo nani? Chapa goma la teni. Hani! Let's go.
Okay. Umekuja naye kwenye huu msitu. Kuna usalama humu, hamna wanyama wakali humu?
Hakuna kitu chochote kibaya kwenye huu msitu. Amani amani. Na hata wanyama wa hapa sio wakorofi, wanyama hapa ni wastaarabu na ni wapole pia.
We. Nimepata taarifa zako kwamba jogoo alipande mtungi, lakini sitaki kuamini. Naona kama atakalipande mtungi, afu ukiuvunja tunaumizana hapa hapa. Baby, twende hivi. Mwenzako nimempa shilingi 10,000 huyu. Unaonekana una njaa. Mwambie kugae 5,000. Baby, let's go.
Hiyo hela hiyo tunagawana.
Huyu mwanamke, sawa? Ni malaya sawa. Lakini umalaya wake unatufanya sisi tutoboe. Yaani tunapitia tobo lake na sisi tutoboe. Tunapenya kwenye tobo. Sasa sikia. Sawa. Hii hela masuala ya kugawana mimi sikuwepo. Nimepewa nikaambiwa ni ya kwangu. Sasa sikia. Tunafuata chumvi nyingi.
Chumvi nyingi ameniambia tugawane tano tano.
Acha ujinga. Hii 10,000 hatugawane kwa sababu wakati anakuambia tugawane mimi sikuwepo. Sikia. Alafu na kingine, ukifuga ndevu kumbuka na kufuga mafuta. So mafuta unakumbuka kupaka nyuma tu.
Umesemaje? Semaje hapo? Nyuma ndo wapi?
Wewe na wewe sikia. Tumfuate chumvi nyingi, tumpeleke kwa wasanii wenzetu, sawa? Huu mwaka tunatoboa baba, au sio? Sikia. Let's go.
Umesikia Masa? Tunataka tuchome ndani kabisa huko. Twende ndani mwe tukachukua chukua na mapopo mapopo mule ndege ndege nini, vijoka vijoka viukuti nini usio bwana. Jamani, nimefika mwanangu kukama Kagongo, si Kagongwa nini ndio nipo kukama jamani. Sasa nichukue video nipeleke nikauze huko mjini. Unajua kabisa nimekuja kutalii nataka afu nataka twende paka kule. Nyuma nyuma kule mbele ya nyuma ya poli kule tukacheza na vijoka kule nini, tukashipiga pia picha na popo nini.
Tulia basi nikupige picha.
Na najiandaa nikemesha gani? Maana mimi na mchezo mingi. Nichukue vizuri. Acha kuyumba yumba wewe. Wewe vipi kama mlevi?
Tiani, tiani, tiani hewa. Mambo. By the way, nijitambulishe kwa majina yangu. Naitwa Kevin Kazungu. Nimekuona umesimama peke yako. Nikasema, mtoto kama huyu kwa nini asimame peke yake? Nikasema hapana. Mimi ni mwanaume rijali, nikishika mjegeje na jegeje naua kila kitu, siache hata kitu kimoja. Alafu we mwanamke ni mrembo, umezaliwa kwa bahati mbaya, unaishi kwa makusudi, na hiyo kofia yako kama kanda bongo man. Mtoto umesimama kama mnara wa Vodacom Tanzania. Umeshanielewa? Kwa hiyo mazingira kama haya haipi kusimama peke yako, haya mazingira hatarishi. Pasi kuwa peke yako, be alone. Mimi nakupenda. Kama unamjua Bakresa, Bakresa huyo mimi na yeye tunaubia kwenye familia. Umeona? Na nimezingatia masuala ya laboratory rules. Nimekamilika. Look at me. Look at me. Kama ni pesa ipo.
Hebu subiri kwanza. Njoo, njoo. Ona, umeshavuta mibangi yako ndo maana. Sasa mimi mpenzi wako unaanzaje kuni approach jamani?
Nulat. Agaya, agaya.
Yaani hiyo tabia yako sipendi.
Nulat.
Nakwambia sikupi.
Nilikuwa nakutania mpenzi wangu.
Nakwambia leo sikupi. Leo sikupi. Chocolate, ulijua sikupi nini?
Sasa unapigia picha hivyo.
Au ushapata bwana mpya? Polini nayo kwa nani? Kuna bwana gani? Mbona tunataka tusalitiane hivyo hivyo kila rahisi kwa picha tu kwa kamera polini?
Hapana, nakushuti.
Ah, nichukue basi. Niambie nisogee sogeje? Ha? Yaani wenyewe wakazi wa huku wanavyosema kubarizi barizi, kutalii talii ndo kama hivi jamani. Tutembeeni mji mkubwa huu. Tutembeeni mji mkubwa huu. We vipi? Nini? Ha?
Kisofa.